Shukran sana Dickens Luvanda kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele ni kwamba awamu ya pili ya zoezi la ufukuzi wa makaburi inaendelea katika msitu wa Shakahola kufuatia kugunduliwa kwa makaburi mengine 20, huku watu 65 zaidi wakiokolewa kutoka vichakani ikiwemo miili miwili. Watu 25 kufikia sasa wamekamatwa huku uchunguzi ukionyesha kuwa ni wahusika katika kesi hiyo ya mhubiri Paul Mackenzie. Gloria Musimbi na zaidi.
Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki amerejea katika kaunti ya Kilifi kusimamia awamu ya pili ya kufukuliwa kwa miili katika msitu wa Shakahola baada ya zoezi hilo kusitishwa kutokana na hali mbaya ya anga baada ya miili 112 kufukuliwa siku zilizopita. Watu 65 zaidi waliokolewa kutoka vichakani ikiwemo miili miwili kufukuliwa Jumanne asubuhi.
I would like to confirm that until this hour, we have rescued a total of 65 persons, including 2 that were rescued this morning, and the search and rescue mission is ongoing as we speak. So that number hopefully will rise. But up to now, I am informed that we have rescued a total of 65 persons, and many of them have been taken to hospital for stabilization. The children have been taken to rescue centers, and we are hoping that we will register more success in our search and rescue operation.
Kulingana na Waziri Kindiki, watu 25 kufikia sasa wamekamatwa huku uchunguzi ukionyesha kuwa ni wahusika katika kesi hiyo ya mhubiri Paul Mackenzie. Profesa Kithure Kindiki ameonya kuwa amri ya kutotoka nje kutoka jioni hadi alfajiri katika ranchi ya Chakama, kaunti ya Kilifi, bado inaendelea.
We are zeroing down on the tier 2 and tier 3 perpetrators who aided Mr. Mackenzie to cause this injury that he has caused us in this forest. We have made tremendous progress, and we will be arresting and charging more second tier and third tier suspects in the coming days, and some of them are not within this locality, but we have an idea where they are, and very soon we will be making further pronouncements on other key arrests.
Akizungumza aliporejea kusimamia awamu ya pili ya kufukuliwa kwa miili katika msitu wa Shakahola, Kindiki amesema wizara yake inafanya mipangilio ili kudhibiti njia maalum ya kuwapa waandishi wa habari uhuru wa kuripoti hali ilivyo huko Shakahola.
We have made arrangements. From the time I was here, I am informed that every day our representatives of the media is able to spend the day with the teams there and come back during the briefings as one of your own who can attest to what is provided for the public. So once again, we've nothing to hide, but all of us cannot go there, because if we all go there, we can't control what we are doing, and if we can't control, we might end up with images that give rise to legal consequences, not only for the media houses, but for the government of Kenya. But we have nothing to hide.
Kindiki amesema kuwa miili mingine inakosa baadhi ya viungo kufuatia upasuaji uliofanywa na serikali. Ranchi ya Chakama yenye ukubwa wa ekari 50,000 imesalia kuwa eneo la uhalifu. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.